Kikundi cha wasanii katika kaunti ya Nandi wakiwemo wanamuziki, wacheshi, waigizaji, wachoraji, watunzi wa mashairi, watengezaji vipindi pamoja na wakazi wameungana kwa shughuli ya upanzi wa miti katika eneo la Chebarbar linaloenziwa zaidi kwenye kaunti hiyo. Wasanii hao wanasema kwamba lengo kuu ni kuboresha mazingira, haswa kulinda chemichemi na vyanzo vya maji vilivyoharibiwa katika maeneo mbalimbali. Wasanii hao pia wanatumia sanaa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa mazingira.
Tumeweza kukutanika hapa because of the program ambayo president alisema ya kupanda miti 15 billion, and so we saw it wise that if we come together and we involve the authorities also to come and support us, and this is what we've decided. Tumeanza siku ya leo and at least tumepanda miti zaidi ya 200 kuendelea.
And leo nimeungana na wasanii wa Jiamini na tumekuja pamoja ili kupanda miti na kuhamasisha jamii kupitia usanii, letting them know that it's good to take care of the environment by planting trees. Na ndio maana leo tuko na watoto, tumekuja to empower them in terms of talent and the community in terms of talent and also to plant trees.
We have started this noble thing kwa sababu tunaona the climate change. We have this thing called climate change. So we want to solve it by planting trees ili tuanze kupata mvua mzuri na mimea yetu ipate kuwa na inaitwaje? Kunawiri.
Okay, and we also want to achieve the president's goal of planting, is it 15 billion trees, which I would like to be part of it. Wow. To plant almost every single tree, but yes, I have the opportunity, but for now, we're trying our best. And we also have our own school logo, Panda Miti, Penda Kenya.
Naam, jeshi la KDF nchini ama chini ya kikosi maalum cha